Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na usalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine mzuri. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na matendo yake makuu na nguvu zake na kibali zake ambayo amenipa mbele za watu wake, niweze kusimama mbele yake na mbele za watu wake niweze kuitoa kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru baba yangu wa kiroho Askofu wake Makemesi. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na ule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro White. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, mlioko nchi mbalimbali, mlioko Kenya, mlioko Tanzania mikoa yote, mlioko Zambia, mlioko Uarabuni, mlioko Amerika, mlioko Botswana, mlioko nchi zote, ninasema mbarikiwe na Mungu aliye hai. Ninasema mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Awabariki wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, wale ambao tunawasiliana. Ninasema mbarikiwe wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi acha niende ninge katika ujumbe wa siku ya leo. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020, mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa saa 10 alfajiri. Ndiko nilipoamka hapo nikiwa kwenye maombi. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa kuhusu naibu wa rais wa Kenya William Ruto. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa kuhusu naibu wa rais William Ruto wa Kenya. Ndipo Mungu akanipa ujumbe huo, akaniambia niweze kuitoa. Basi acha nisome kwanza kitabu ile cha Matendo ya Mitume sura 8 mstari ile wa 18. Nitasoma hadi 22. Nitasoma hadi 22. Biblia inasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakaye mwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako ni si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubu uovu wako huo, ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo Mungu alinionyesha naibu wa rais wa Kenya William Ruto alikuwa anaendesha ile basi kubwa sana. Ile basi ilikuwa watu walijaa sana. Alikuwa anaendesha hilo basi, alikuwa watu wamejaa sana, watu wamepanda yani mpaka takiri hapo watu wamejaa huko. Alikuwa anaendesha. Lakini ghafla wakati anaendesha ile basi ilipata ajali, ilianguka, watu walikufa, walifia pale pale alipoanguka ile basi. Ndipo Mungu aliposema nami akaniambia, muonye tena naibu wa rais wa Kenya William Ruto ya kwamba aache kuitumia jina la Mungu kuidanganya watu. Na Mungu pale baada aliponiambia, aliponionyesha hilo, akaniambia haitubie damu za Wakenya viliomwagika miaka ya nyuma, ambayo yeye ndio amekuwa sababu za hizo damu kumwagwa. Na lingine, hata hii katika kisiasa hii kampeni hiki ataisababisha tena damu nyingine za Wakenya zimwagike. Ndio maana hapa Mungu alinipa ujumbe huu akaniambia niuonye tena, na acha kuitumia jina la Mungu, acha kuitumia jina la Mungu vibaya. Na kama wachungaji wa huko Kenya ndio wanakudanganya kwa kupokea sadaka zako unazotoa fedha zako, Mungu hapa anasema hauna fungu wala huna sehemu, kwa kuwa wewe unadhania kuwa ufalme wa Mungu anapatikana kwa mali. Ufalme wa Mungu haipatikani kwa mali. Kama wanakudanganya kutokana na sadaka unazozitoa hizo, Mungu anakuonya siku ya leo tena mara ya pili tena, anakuonya tena siku ya leo mara ya pili. Uitubie hizo damu, uitubie hizo damu za Wakenya ambao viliomwagika, uitubie. Tubu mbele za Mungu, tubu. Ndio ulionga, ulifanya namna aina tofauti tofauti, lakini Mungu hizo damu ananiambia hizo damu bado zinalia katika ardhi ya Kenya, inakulilia wewe, inakulilia wewe, inakulilia wewe. Kama unapomlaumu mkuu wako, ndivyo kama yeye alivyo, ndivyo nao ulivyo. Kwa hiyo huwezi kudanganya watu kupitia jina la Mungu, huwezi kuidanganya watu kupitia jina la Mungu. Mungu anakuonya utubie hizo damu za watu ambao viliomwagika, damu za watu maelfu viliomwagika katika hiyo nchi ya Kenya. Umekuwa sababu kubwa sana, umekuwa sababu. Mungu anakuonya, ambia usipoitubia hiyo ajali, maana yake mwaka huu utaenda kupiga chini vibaya na wala hautainuka tena, itabakia tu historia, hautainuka tena. Kwa hiyo tengeneza mambo yako na Mungu, tengeneza siku ya leo unaposikia ujumbe huu. Unaposikia ujumbe huu, Mungu ndiye aliyenituma na ndiye aliyosema nami niweze kukufikishia ujumbe huu. Watu wako watakufikishia kama wewe hujaona, wala ambao wako na wewe watakufikishia ujumbe huu. Ni Mungu ndiye aliyenituma, ni Mungu ndiye aliyosema nami. Kwa hiyo tengeneza mambo yako na Mungu, uitubie hizo damu za watu ambao vinalia katika ardhi ya Kenya, na usipoitubu Mungu mwaka huu atakuadhibu. Ilo basi aliponionyesha ilikuwa linaanguka, ilipoanguka akaniambia ndio akaniambia unaona mfano kama gari la abiria naweza ikawa imepakia abiria nyingi hapa naenda mahali ikaanguka njiani. Je, hiyo gari imefika katika safari mahali ambapo ilikuwa inahitaji kwenda? Haijafika. Ndivyo. Kwa hiyo hapo usiposikia ujumbe huu, Mungu atakuadhibu na hautafika mahali. Utaishia tu kwenye hizo kampeni, utaishia tu hapo na wala hautasikika tena na wala hautaweza kusimama tena. Maana Mungu ndiye aliyenena, usipojirekebisha, tubu. Fedha zako haina mahali, haina sehemu katika mbele za Mungu. Haina, huwezi kumuonga Mungu hata siku moja. Jirekebishe siku ya leo unaposikia ujumbe huu. Ewe naibu wa rais William Ruto, sikia neno hili kutoka kwa Bwana. Mwenye sikio nasikia neno hili ambalo Mungu aiambia Kenya, naibu wa rais wa Kenya William Ruto, katika jina la Yesu Kristo, amen.